Bali bana, usikose kutazama Bongo Plus Chinga, kaa hapo wewe. Yeah, of course, kwa sababu pia nimekaa muda mrefu, lakini mimi niseme tu ni kwa ajili ya mashabiki zangu, lakini pia wakae tayari kwa sababu wiki ijayo pia nadondosha mzigo mwingine, muda hatuna. Yes, yeah.
Hapa imekuwa ni nyimbo ya tofauti kidogo. Tunajua sasa hivi maudhui yaliyokuwepo ni maudhui ya mapiano, lakini tumeona umetuletea Bongo Flava na kazi imekuwa nzuri sana. Competition ya mapiano Ibraah ameachana nayo kabisa, anasema yeye atakuwa anapambania na Bongo Flava yake. Hebu tuielezee kwanza hapa.
Mi siku zote huwa naamini tu kwenye kitu kizuri. Kitu chochote kizuri watu watakipenda, watakithamini, watakijali pia kwa sababu kina uzuri wake, right? Mi naamini hata watu ambao wanaipenda mapiano wanaipenda kwa sababu hakuna mtu amefanya kitu kizuri kwenye Bongo Flava. Wote wanaofanya vitu vizuri sasa hivi wanafanya kwenye mapiano. That's why hata nakumbuka hata kipindi ambacho nilikuwa naongea na nyie siku ile, nakumbuka ulikuwepo, yes, nikakwambia mziki wa Bongo Flava hauwezi kufa na hautokuja kufa kama watapatikana watu ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava.
Yeah, for sure.
Yes, lakini kama watapatikana watu ambao wanafanya vizuri kwenye mapiano, watu watafanya kitu kizuri, hawezi kufuata Bongo Flava. So mimi nadhani ni it's the right time watu kuenjoy mziki mzuri, yes. Yeah.
Moja ya ahadi ambayo uliniambia siku ile pale, uliniambia bwana, nikiruhusiwa sasa.
Yes.
Yaani BASATA akiniambia bwana Ibraah, twende mjini.
Yeah.
Ni magoma juu ya magoma, na nimeona leo hapo umewaahidi kwamba umewaachia hii hapa, lakini next week kuna goma jipya tena unawadondosha. Ndugu yangu, mbona umekuwa na hasira hivyo?
Kwa sababu naamini nimekaa na kiu cha muda mrefu, lakini pia mashabiki zangu wamemiss vitu vizuri. Mimi naaminigi nafanyaga perfect. Na ninachokiamini pia kwa sababu ni mtu ambaye anachukua muda mwingi kuwekeza kwenye kazi yangu. So yeah.
Ibraah, juzi moja ya vitu ambavyo uliviandika kupitia mtandao wako Insta story pale ulisema muziki umekuwa ni mgumu sana, ukajielezea mambo mengi sana na watu wakashtushwa na ule ujumbe. Ibraah amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye haelezei sana masuala yake, lakini juzi ulipako uliandika ujumbe mrefu sana, watu wakashtushwa wakasema Ibraah kipi kimemkuta? Pia pengine kuna watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, hebu elezea ule ujumbe, kwa nini ulifika mpaka hatua kuanza ku express mambo yako kama vile
Au ngoja kwanza tunyooshe swali kidogo.
Na
Ibraah, ulisema kwamba kwa upande wako maisha ya mziki, yani maisha ya sanaa kwako ni magumu kweli kweli.
Yes.
Ile kidogo ilileta gumzo kweli kweli kwamba imekuwaje Ibraah anasema kwamba maisha ni magumu kweli kweli kwenye sanaa yake. Tuweke sawa hili.
Mi najua watu wengi wao wanapenda kufuatilia tu kitu ambacho wanakiona labda kina kasoro au kina utofauti. Niliandika tu ujumbe mzuri, lakini mwishoni pia nikawaambia watu wafuatilie nyimbo yangu mpya ya kwanza kutoa mwaka huu, kwa sababu naamini ndio kitu ambacho nimeinvest akili nyingi kuliko kitu kingine. Nimewekeza akili nyingi. So niliandika hivyo kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekaa kwa miezi 8, takriban 8 sijapata chochote kwenye mauzo yangu ya sanaa yangu, lakini pia ni msanii ambaye mashabiki wanatamani kuona Ibraah sasa hivi anataka kurepresent nini, yani nini, ana vision gani sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye wanajua anafanya vizuri, lakini why yuko kimya? So ni ngumu kwangu mimi kwa sababu pia nimemiss mashabiki zangu, lakini pia niliwaambia hivyo kwa sababu siwezi kukaa kimya muda wote, na ndio maana nikawaambia kwamba najua mnanipenda na nawapenda sana, lakini nitabaki kuwapa burudani hata yani kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Yes, of course.
hivi. Mziki ugumu wake uko wapi hasa Ibraah, hasa mziki wa Tanzania kwa upande wako ukiutazama unasema huu ndo ugumu uliopo na ndio maana ukaandika vile. Ugumu uko wapi hasa kwenye mziki wa Tanzania?
Amna, mimi sikuandika vile kwa sababu ya ugumu wa mziki wa Tanzania. Yes, kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana mziki wake jinsi anavyofanya, na kila mtu ana njia zake za kuachieve anachokipigania.
Okay.
Yes.
Kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanasema kwamba uachiaji wa track kwenye lebo kuna namna fulani wasanii wanabaniwa. Yaani kuna lebo inakwambia bwana, kwenye mwezi achia ngoma 2 mpaka 3 ama kwenye huu mwezi hataki kabisa uachie project yoyote. Kwa utoaji wa Ibraah kwenye ngoma pia yeye yuko hivyo pia na yeye anapangiwa kutoa utoaji wake wa track kwa hivyo, ama kuna namna yote ambayo iko tofauti kwa upande wako?
Mimi of course mimi sijawahi kupangiwa muda wa kutoa kazi, lakini kuna kipindi tu tulikuwa wengi, tulikuwa tuna gap za kuachia ngoma kwa sababu hauwezi kuachia ngoma tu kwa sababu muziki ni biashara bro, right? So mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia sasa hivi ni wakati wangu na niliwaahidi mashabiki zangu kwamba huu mwezi ndio mwezi ambao mimi nazindua burudani. So wakae tayari wa enjoy muziki mzuri kwa sababu muda sina. Yaani mimi naona sina muda. Yes.
Ibraah, kuna namna yote waga inakuia ama unajisikia vibaya pale ambapo wasanii wenzako ambao walikuwa kwenye lebo moja, mfano kina Chidi, kina Kili, wanapokuwa wanatoka kwenye lebo afu wanakuwa wanazungumza maneno mabaya kuhusu lebo ambayo uko nayo pia, ambayo wewe pia upo na alikuwa ni washikaji zako.
Yeah.
Kuna namna yote waga una feel vibaya pia kwa maneno kama hayo?
Sijawahi kufeel vibaya kwa sababu maisha bro, maisha ni kitu cha tofauti sana. Ndio kitu cha ajabu cha kwanza duniani kwa sababu wewe unaweza ukawa unachukiana na mimi lakini mwingine akawa peace na mimi. So Hiyo ni kwa upande wao wao na walichokutana nacho, labda maelewano yao ya kibiashara yakuwa sawa, lakini kwangu mimi najiona niko sawa. So mimi sina tatizo na mtu yeyote.
Ibrah, unaongea na washikaji Shidi kile.
Yeah, of course.
Okay.
Yes.
Kuna ngoma ambazo pia mlifanya hazijatoka na pia tuzisubiri kuzitoka.
Sasa kuhusu kazi hiyo sasa ni management na biashara. Ila kuongea na mtu ni kama mwana bana bro, inakuwaje fresh, poa poa, heshima yako mkubwa, fresh bana, uko poa fresh, hamna noma. Hizo ni kitu ambacho si ni binadamu.
Ibraah bana, nakumbuka ndo moja ama naweza kusema ni King of New Schools.
Yeah.
Naweza nikaita hivyo. Pia kutoa album yako ambayo uliipa jina hilo.
Yes.
Sasa hivi Ibraah amekuwa ni wa muda mrefu sana. Yani ametoka na kina Zuchu huko na wasanii wengine wengi ambao sasa hivi tunaona hapo kwenye level fulani hivi. Bado pia tunaitumia hiyo name kwa maana ya King of New Schools.
Wewe niite unavyojisikia. Wewe niite unavyojisikia. Na hata hiyo kujiita the king of new schools, kujiita, niliitwa na mashabiki zangu kwa sababu waliona kuna kitu na deserve kuwa nacho, right? So
Bado tunaendelea nayo hiyo.
ni wewe tu ndugu yangu. Yeah.
Hivi ukitaka kumwachia sasa hivi msanii yoyote ambaye unamwona anakuja yuko vizuri sasa hivi kwenye game, msanii gani unaweza kumwachia kwamba bwana hii kofia nakuachia wewe bwana, hebu imiliki, unamtazama kabisa huyu akija vizuri uimbaji wangu naona kabisa anakuja kwenye njia zangu huyu.
Wasanii wote wanafanya vizuri, lakini inategemea na huyo ambaye atawaprove watu zaidi wrong kwamba bana mimi nafanya, naweza nikafanya level ya mtu fulani na mtu fulani na naweza nikafanya kama mwenyewe pia. Yes.
Ibraah sio mtu wa kuficha bwana. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Hebu mpe mashavu yote unamwona yuko vizuri.
Wako wengi wanafanya vizuri. Unajua uzuri wa kuongea, usilazimishwe kuongea kitu ambacho haukutegemea kuongea. Mimi ni binadamu na confidence zangu na upeo wangu wa kuongea kitu. So ninapokuambia hivi kuna kitu namaanisha.
Okay.
Yes.
Na namna yote Ibraah inamkata pale watu wanakuwa wanasema kwamba Ibraah alitoka pamoja na Zuchu, lakini sasa hivi Zuchu anaona kama yuko kwenye level fulani hivi ambayo haiko the same pia. Unaona yale maneno akizungumza yanakupa picha gani kwa upande wako?
Siku zote mimi naaminigi kwamba kila binadamu ana njia yake ya riziki yake. Umenielewa? Licha ya kuwa nimetoka na hao watu ambao unawasema hawakupita njia ambazo mimi nimepita, labda kwa sababu mimi nimekutana na vitu vingi bro kwenye muziki, wewe vingine hauvijui na sipaswi kumwambia tu mtu kwamba nilikutana moja mbili tatu. So mimi ninachoamini ni kwamba kila binadamu ana riziki yake na kila mtu hupata kile ambacho kimemstahiki kupata. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Na naita bado muda ninao kwa sababu nilichokuwa nacho hana mtu mwingine, ninacho mimi. So it's my time, yeah.
Zile competitions za kwako na Zuchu nadhani ziko sawa ama unaona watu compare wewe na yule?
Mimi sina competition na msanii yoyote bro, hiyo ndo naisikia leo.
Watu wanavyocompete wewe na yeye.
Sasa hao ni watu, kwa sababu mimi siwezi kumzuia shabiki kuzungumza chochote.
Okay.
Yeah.
By the way, Zuchu ni msanii wa namna gani hasa kwa upande wako? Kwa sababu ni msanii ambaye mmetoka pamoja.
Ni msanii wa kike, dada yetu anajitahidi, anafanya vizuri. Yes, Mungu azidi kumbariki.
Okay.
Yeah.
Sawa, unaonaje zile comment ambazo wadau na mashabiki wanazungumza kwamba Ibraah muda wake ama kipaji chake kinapotezwa na bosi wake ambaye ni Harmonize, kwamba Harmonize anajiangalia yeye kama yeye, haangalii kijana wake ambaye ni Ibraah, wewe ambaye ni uzao wa kwanza wa Konde Gang. Labda hii imekaaje kwako?
Sasa hapo inategemea, na ndio maana nikakwambia shabiki yeye ni mtu ambaye anaweza kuzungumza chochote. Inategemea na yeye alivyoiweka hivyo, ameona nini labda.
Yaani kwamba Harmonize muda mwingi sana anasimama yeye kama yeye kwenye game, anajiangalia yeye, haangalii kwamba nyuma kuna kijana ambaye ananitegemea mimi.
Ni vizuri mtu kusimama yeye kama yeye, kama anajiona mimi hapa nahitaji kusimama mimi kama mimi. Na hata Ibraah pia kuna kipindi nasimama Ibraah kama Ibraah. Siwezi kuongea kwa mfano tukizungumzia sasa hivi, comment ya watu wengi wanaozungumzia sasa hivi ni kwamba Harmonize hajaposti nyimbo ya Ibraah. Konde Gang ni kampuni, umeelewa? So kila kitu lazima Harmonize aposti. Wewe kama umeamua kusupport, njoo support. Yeye sasa hivi anafanya vitu vingi, yuko na Mheshimiwa Rais huko anazunguka huko anakutana na vitu kibao. Anafanya vitu vizuri ambavyo kila mtu angepaswa kuposti kama ofisi. Lakini mimi sijaposti show zake. Sijaposti eti Harmonize kafanya hichi, sijaposti kwa sababu na mimi niko na timing yangu, nafanya kazi yangu. So mimi nitakachokiangalia management yangu itimize wajibu wao kwamba kazi yako ni hii hapa, fanya kazi yako kwa wakati, it's okay. Yes. Yeah.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi Harmonize hajaposti ngoma yako ya hapa.
Yeah, of course. Yuko busy na show za Mheshimiwa Rais, yeah.
Ah, yuko busy huko.
Yes. Yeah.
Okay, na wewe hujaposti show zake ambazo anazifanya kule Ruangwa na Mheshimiwa Rais.
Yeah, sijaziposti kwa sababu naendelea kupromote muziki wangu, kwani kuna utofauti hapo?
Okay.
Yeah.
Ibraah, unaona kuna watu ambao wanasema kwamba yule ni bosi pia. Unajua wakati mwingine ni familia yako ile, yani kwamba yo hii ni game pia, WhatsApp ngoma inatumwa watu wafanyakazi wote mnaiona.
Yes.
Kuna namna fulani wanaona Harmonize akiposti ataipush ngoma.
Ni sawa, mimi sijakataa, lakini hata mkiwa kwenye familia yenu, babako akiwa anaumwa na wewe ukiwa unaumwa, ina maana wote mko hospitali, si ndio? Kwa atoke babako aje kuangalia kwa sababu wewe unaumwa.
Ni lazima kwa sababu
Kwa hiyo kila mtu yuko busy na kazi.
Kila mtu yuko busy na kazi zake. Kama wewe ni shabiki una support mziki wa Ibraah, nenda support mziki wa Ibraah. Amini kwamba kipaji cha huyu mtu ni kipo hivi na na support hichi ambacho mimi nimekisikia. Asipo support Harmonize, atasupport wakati mwingine. Sasa hivi ni wakati wako kusupport, support twende.
Lakini huoni ngoma kama inachelewa hivi kutosapotiwa na Harmonize?
Hakuna kuchelewa brother, hakuna kuchelewa. Viewers sio Harmonize. Viewers sio Harmonize. Wala mtu aliyepeleka ile ngoma pale trend sio Harmonize. Ni watu ambao wanasupport mziki wangu mimi, ni mafans.
Okay.
Na wewe mwandishi wa habari ukitoka hapa kanisaidia kusupport ile ngoma ikafike na kwenda kufika.
Okay, by the way, ngoja kidogo, ngoja kwanza hapo turudi hapo.
Yes.
Uliachia ngoma juzi, lakini pia Baba Levo aliachia kesho yake ambayo inaitwa Amen. Wengi walizungumza kwamba Baba Levo amekuja kumfanyia figisu Ibraah wa Harmonize baada ya kuachia hii ngoma, na ulitangaza kabisa kwamba tarehe fulani naachia ngoma, lakini Baba Levo hakutangaza kwamba anaachia lini. Sasa hii imekaaje kwako? Je, umefanywa figisu na Baba Levo?
Hizo zinaitwa ni changamoto za biashara. Mimi sasa hivi mtu akizungumzia Ibraah, mnamzungumzia msanii, ni mtu ambaye mashabiki wamemweka pale ambapo wao wamehitaji kumweka. Mimi sijajipeleka kwamba eti mimi naenda, hapana. Mashabiki wenyewe ndio wameamua kwamba Ibraah wewe utakaa hapo na ni nafasi yangu yani. So mimi vyovyote ni sawa, kwa sababu mimi ni mpambanaji, vita ni vita. Vita haichagui shoka, haichagui jembe wala nyembe. Let's go.
Ibraah, kuna watu ambao wanaamini ngoma ili ifanye vizuri ni lazima ingie trending. Kwa Tanzania sana sana watu wamekuwa wakipima kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma ikikaa namba 1 YouTube wanasema goma langu limefanya vizuri. Kwa Ibraah yeye anaangalia vitu gani hasa ngoma yake kuipima ifanye poa?
Mimi naamini ngoma nzuri ni ile ngoma ambayo inawagusa watu wengi, ile ngoma ambayo inawafanya watu waka feel like huu ni mziki. Yes.
Haikutishi, kuna watu wanasema kwamba watakaa trending kwa mwaka mzima.
Sijawahi kuona huyo msanii na hata kuja kuzaliwa kukaa trend mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Yaani akae yeye mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Hakuna, sijawahi kumuona.
Diamond alisema.
Hajatokea.
Hajawahi kutokea na hatotokea.
Diamond kasema hivyo kwamba
Hajatokea na hatotokea mwaka mzima akae trend namba 1 Tanzania. Hatotokea.
Kwa ile ni majigambo tu.
Sasa huyo ni wewe labda umuulize yeye, lakini mimi akili yangu na fikra yangu hatotokea Tanzania ni msanii akakaa trend yeye mwaka mzima. Mwezi wa kwanza mpaka wa 12.
Yeye tu.
Labda tuwe tumelala.
Ibraah, tutoke kidogo huko tuzungumzie sasa hivi tumeona hapa inafanya vizuri.
Yeah.
Simu zinaanza kuita kwa sababu tuliona hapa kipindi cha kati ulikuwa kimya sana, mashow na nini. Wasafi Festival hii hapa iko mikoa ya kusini huko nyumbani.
Yeah. Yes.
Ikitokea approaching ya Ibraah kuingia kwenye tamasha la Wasafi Festival, nafasi iko wazi?
Yeah, hiyo ni biashara. Na maana ukiniambia naenda kuperform, na maana hiyo si ni show. Inabidi tu ulipe, yani wewe kutana na Jose wa Mipango, bageni, weka mpunga mezani, tuna perform vizuri tu. Yes.
Na tunaona sasa hivi ndugu zetu kwenye swala la kupambana, kwenye upambanaji wa performance, wewe mwenyewe nadhani unaziangalia show za kaka zetu akina Vanny Boy, Diamond, wamekuwa na creativity nzuri sana. Hii kwa Ibraah, sizungumzii Wasafi Festival, ikitokea labda kuna tamasha ndani ya mwaka huu linaenda Ibraah anaenda kuperform. Je, kuna mapambano kama haya tunaona kwa mabrother ambao wameandaa sasa hivi?
Kikubwa show ni kuwasilisha tu kitu ambacho wewe umekikusudia.
Oh yeah.
Yes, tukaona mimi nitakiwasilisha ambacho nimekikusudia.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwenye mahusiano sasa hivi Ibraah amekuwa ni mtu ambaye yupo kimya sana. Kuna kipindi tuliona kuna mwanamke alijitokeza akasema na mtoto wako, sijui ilishiaga wapi, ikafa hiyo, hatujui Ibraah kwa anatoa matumizi atoi pia. Sasa hivi relationship yako iko kwenye status iko vipi sasa hivi?
Nadhani tuachane na mahusiano bana, lakini siko single. Mimi siwezi kuwa single muda wote, niko mtoto mpaka leo mtu mzima niwe single. Single vipi? I'm not single. Yeah. Kwa tuendelee kusupport kazi. Tukizungumzia zungumzia sana mapenzi, ata trend mapenzi kuliko mziki. Mimi nimekuja kwenye mziki. Huu mwezi ni mwezi wangu. Anayejiona yuko sawa tuweke tuondoke.
Ili umeliahidi Ibraah.
Huu ni mwezi ni wa kwangu. Anaona yuko sawa, tia chupa, tia chupa tuondoke.
Sema chupa linaonekana litakuwa la kibabe sana. Nataka tufahamu director nani?
Vitu vingine vitafuata. Sasa nikikwambia leo vyote, siku nyingine utaniuliza nini?
Sawa sawa, inaonekana mapicha nini makali sana ndugu yangu.
So
Kwanza nikupe hongera, najua chupa itakuwa kali sana.
thank you so much.
Yeah.
Bana, mashabiki zangu, mimi naongea na nyie mashabiki zangu mnaonitazama sasa hivi. Ngoma yetu inaitwa Hapa, imetoka. Tembelea all single digital platform, nenda ka enjoy mziki mzuri, lakini pia usisahau kudondosha comment kwa sababu mimi naamini bila wewe hakuna mziki wangu. Lakini pia mwambie rafiki yako kwamba leo Chinga ametuambia wiki ijayo anaachia ngoma nyingine. Na chupa letu la hapa liko tayari. So get ready.
Atupoi.
Yeah. Bro, muda hatuna.
Ibraah, nashukuru kwa time yako.
Muda hatuna.
Nashukuru sana.
Thank you so much guys.
Poa poa mwana.
Thank you so much.